Mzee amekwepa mishale mingi sana. Na kama wazee tunatakiwa kweli kufanya kazi yetu kwa sababu wazee ndio msingi wa maadili yote katika jamii. Katika jamii. Na ndio maana nasema penye wazee haliharibiki neno.
Aisee, kumbe aisee, umeacha begi.
Penye wazee haliharibiki neno. Tufanye kazi yetu kwa uwazi, na kama kuna jambo tusifanye kazi kwa mhemko. Na kama jambo labda linataka kusemwa na lina uzito wake, mawasiliano ni kitu muhimu sana, ili huyu ambaye anapaswa kukisemea au ambaye anapaswa kulisema anakuwa amefahamika. Tunaye kiongozi mkuu, mwenyekiti, katibu mkuu. Na tunapoenda huko mbele kutakuwa na mambo mengi sana, na tusipoyafanya kwa hekima, tusipoyafanya kwa uwazi, matokeo yake yanaweza kaleta mgongano. Na kama alivyosema mwenyekiti hapa, tuepuke sana migongano. Migongano. Kama inatokea kitu kinaweza kikaja ambacho sio kwa maslahi ya chama, ni vizuri kikafanyiwa kazi kwa hekima, kwa umakini, ili chama kiende, na tutaaminika kwa wanachama wetu, tutaaminika kwa serikali yetu. Chama sasa hivi mkuu wa nchi ameshakifahamu, hata kama pengine bado hajapata muda wa kuonana na wazee, lakini tayari ameshamtuma mwakilishi wake ambaye ni mheshimiwa waziri. Ni kitu cha kujivunia sana kwamba sasa wazee kumbe kuna chama cha wazee wanaume Tanzania. Na kwenye masuala kama haya ya chama chetu, tusiingize siasa, tusiingize dini. Sisi tufanye kazi yetu kwa mujibu wa katiba yetu inavyosema. Tujitahidi kila mmoja wetu awe na katiba ili aweze kuisoma. Najua kutakuwa na mabadiliko hapa na pale, kwa sababu kitu hiki kimeanzishwa ndio tunakuwa. Kwa hiyo kutakuwa na masahihisho, mabadiliko ya mara kwa mara pale ngazi husika itakapokuwa imefikia katika kuweka. Kwa hiyo mimi niombe kwa kweli tufanye kazi kwa kushirikiana, kwa upendo. Na kama kuna mwenzako pengine ametokea na kutonya au anakupa taarifa kwamba hapa kwa kweli nani, kubali au mshauriane naye. Na kama kuna kitu umeona kabisa huna maamuzi naye, ni vizuri ukakisogeza kwa mhusika ambaye anaweza akatoa maamuzi. Mimi huwa na kawaida ya kusema kwamba mfano mchezaji wa mpira, ningelikuwa kocha ningekuwa nafundisha kwamba mchezaji using'ang'ane kuwa na mpira, ukinyang'anywa alafu mkafungwa itaonekana wewe umehujumu timu. Kwa hiyo na ukiona ile jambo using'ang'ane kuwa nalo, mwisho litakuja kukulipukia wewe. Lisogeze mahali panapohusika ili ile kusudio ambalo limekusudiwa katika chama liweze kufanikiwa.
Mshauri mkuu, tunakushukuru sana.